Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na kwa usiku wa leo maeneo yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Lakini hali ya ubaridi bado inaendelea kutarajiwa katika maeneo mengi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwenye nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe, ifuatiwa na nyuzi joto 8 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa, na kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa ukanda wote wa pwani. Na hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wote wa pwani. Hivyo wakazi wa maeneo hayo na watumiaji wa bahari, hatua stahiki ni vyema kuchukuliwa. Na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache bado inaendelea kutarajiwa katika mikoa ya Kagera pamoja na Mara. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 21. Dodoma kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 15. Mwanza kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 17. Kilimanjaro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 17. Mbeya kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8. Morogoro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 16. Arusha kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 13. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.